Kwenye somo la kuhesabiwa haki kwa imani, ili kuwe na tofauti kati ya kuhesabiwa haki kwa imani na kuhesabiwa haki kwa matendo, ni lazima ukishaelewa kuhesabiwa haki kwa imani ni nini, basi itakuwa ni rahisi kujua kuhesabiwa haki kwa matendo ni nini. Watu wengi kwa kukosa kuelewa tofauti hizo mbili, imekuwa kawaida kwa wengi kuchanganya mambo hayo mawili. Wakati ambapo mtu anasema anahesabiwa haki kwa imani, ili hali wakati huo huo anatafuta haki kupitia matendo. Sasa lazima mambo hayo mawili yaweze kutofautishwa ili ujue kwa ukweli kama unatafuta haki kupitia imani ama unatafuta haki kupitia matendo. Sasa lazima ujue kuhesabiwa haki kwa matendo inamaanisha nini na kuhesabiwa haki kwa imani inamaanisha nini. Kuhesabiwa haki kwa matendo ni kutafuta kukubalika na Mungu kupitia ile kazi umefanya. Na ile kazi ambayo umefanya ni kazi ile ambayo unafanya ukisema unafanyia Mungu. Kuhesabiwa haki kwa matendo ni kutafuta kukubalika na Mungu kwa njia ya matendo ama kwa njia ya kufanya kazi ile ambayo unasema unamfanyia Mungu. Sasa watu wengi kwa sababu wanaposoma kwa Biblia wanaona kuna jukumu la mwanadamu katika ukombozi. Sasa wanaona kwamba ili waweze kutimiza ama ukombozi wao uweze kutimizwa, lazima washiriki ama wafanye vile ambapo Mungu anataka. Na watu wengi wameingia kazi ya kufanya yale yameandikwa kwenye Biblia, wakisema ya kwamba ni amri za Mungu zimepeanwa, ni Mungu ndiye amewaamuru waweze kufanya yale kazi. Na kwa hivyo watu wanaingia kazini wakijua kwamba wanafanyia Mungu ili ya kwamba mwisho wa siku wao wametimiza vile ambavyo wameambiwa. Lakini hebu tusome kwenye kitabu cha Waefeso 2. Tusome kwenye kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8 na mstari wa 9. Tuone, je, kuna jambo ambalo mwanadamu anaweza kufanya ili kukubalika na Mungu? Je, Mungu katika mpango ya wokovu amempea mwanadamu nafasi ya kufanya kitu ili akubalike? Hebu tusome kwenye hiyo kitabu cha Waefeso 2, tasoma 2 mstari wa 8 na mstari wa 9. Sasa inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwanza hiyo mstari wa 8 inaanza kuleta ile tofauti. Na kama kweli utamtegemea Mungu akufunulie jambo hili, akufunulie fundisho hili la kuhesabiwa haki kwa imani ambayo ni tofauti na kuhesabiwa haki kwa matendo, Mara moja utaona kwenye hilo fungu peke yake ambayo tumesoma ya kuwa tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Kwa hivyo kazi ya wokovu haitokani na nafsi zetu, yaani haitokani na sisi wanadamu. Kwa hivyo neno la Mungu linaposema kwamba haitokani na nafsi zenu, inamaanisha ya kwamba hakuna jambo ambalo linahitajika itoke kwetu ili mambo ya wokovu iweze kukamilika. Ndio sababu Yesu alikuja mwenyewe akachukua mwili wa binadamu akafanya kile ambacho mwanadamu hangeweza kufanya, ama ambacho kilimshinda mwanadamu kufanya tangu kuanguka kwenye dhambi. Yesu akaja akafanya yeye mwenyewe kwa niaba ya binadamu. Kwa hivyo mambo ya wokovu haitokani na sisi, sio jambo ambalo linafanywa na sisi, ni jambo limefanywa na Yesu mwenyewe. Kwa hivyo hii fungu inaposema kwamba ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu ama nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Kipawa ni zawadi. Kipawa ni zawadi. Sasa mpaka wakati ambapo kila mtu atakubali, wale wote ambao tunasema sisi ni Wakristo, kama tutakubali fungu hili ya kwamba inasema ama inamaanisha kile ambacho kinasema, basi tutakuwa bado tuko na shida ya kuchanganya mambo hayo mawili, na tunaona na tunafikiria kwamba tunahubiri na tumekubali fundisho la kuhesabiwa haki kwa imani, na kumbe bado tumeshikilia tu fundisho la kuhesabiwa haki kwa matendo, kwa sababu bado tunafikiria kuna kitu inatokana na nafsi zetu, kuna kitu inatokana na sisi ambayo inachangia katika wokovu wetu. Mstari wa 9 inasema, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wala si kwa matendo. Matendo gani? Matendo ile ambaye tunafikiria tunafanya ili tukubalike na Mungu. Kushika sheria, kusaidia watu, kushika taratibu zote, kupeana sadaka, kufanya kazi zote ambazo tunafikiria tukifanya ndiyo tunakubalika na Mungu. Hizo ndio matendo ambazo zinaongelewa hapa ya kwamba sio kwa matendo. Kwa hivyo wokovu haitokani na matendo yetu, haipatikani kwa sababu ya matendo ile tumetenda. Wokovu haikupatikana kwa sababu ya kitu ambacho mwanadamu amefanya. Imetokana na kile Yesu amefanya, kile alitufanyia. Kwa hivyo inasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hivyo kwa mambo ya wokovu, sifa ya binadamu imefungiwa nje. Kwa nini imefungiwa nje? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatakikana kutoka kwa mwanadamu ili huo ukombozi ukamilike. Ndio sababu mambo ya kujisifu imefungiwa nje. Hakuna mwanadamu anaweza kujitokeza ajisifu kwamba ni kwa sababu amefanya ABCD ndiyo sababu amekombolewa ama ameokolewa. Inakuja kama zawadi kutoka kwa Mungu bila malipo, bila matendo yoyote na bila chochote. Tunafaa tu kuipokea kama zawadi kutoka kwa Mungu na tushukuru kwa kuwa ni kwa huruma za Mungu tumeokolewa. Hiyo ndio ukweli wa kuhesabiwa haki kwa imani.